Walimu wakuu wa shule wameendelea kulalamikia kuchelewa kwa mgao wa shule huku kongamano la kila mwaka likianza hapo kesho mjini Mombasa. Walimu wakuu wanasema kuchelewa kwa mgao kila mara kumelemaza masomo shuleni. Walimu wakuu pia wanataka kuongezwa kwa mgao wa pesa kwa kila mwanafunzi kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, kama Francis Mtalaki anavyoarifu kutoka Mombasa.
Kongamano la 46 la walimu wakuu wa shule za upili linaanza rasmi hapo kesho katika kaunti ya Mombasa. Zaidi ya walimu wakuu wa shule za upili 7,000 wamewasili wakiwa na matumaini makubwa kuwa tatizo la kuchelewa kwa pesa za shughuli za elimu litatatuliwa, kwani shule za upili zimelazimika kusitisha baadhi ya shughuli zao ili kugharamia mahitaji muhimu pamoja na wafanyakazi shuleni kukosa mishahara yao.
Tuna changamoto ya kulipa mishahara ya wafanyikazi na pia kupeleka wanafunzi katika michezo na hata kuigiza.
Katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2021-2022, shule za upili kupitia walimu wakuu zinadai kutolipwa shilingi 4,000 kwa kila mwanafunzi. Bajeti ya mwaka 2022-2023 inayokamilika Juni 30, bado walimu wanadai shilingi 5,000 kwa kila mwanafunzi, na licha ya kupokea bilioni 24 majuma mawili yaliyopita, wanasema hakuna kilichosalia kwenye akaunti za shule.
Ndiyo, fedha tulipata na tumeimaliza pia na ilhali bado muhula inaendelea, na hata tunapopata zile fedha tunaandika cheki siku moja tu na tumekamilisha, tumemalizana na hii akaunti.
Pesa ziliingia na zikatoka wakati huo huo. Sasa hatuna hata, tunataka kuuliza hiyo ilibaki, si watupatie kabla ya tarehe 30 kwa sababu shida iko.
Kupanda kwa gharama ya maisha pia kumeathiri shughuli za shule na hasa ununuzi wa vyakula, vitabu na bidhaa zingine. Sasa walimu wakuu wanasema ni sharti serikali kuongeza mgao huo, ingawa hawajaweka wazi ni kwa kiasi gani.
Kupata vyakula ni shida. Wakati mwingi unapata maharage bei imepanda karibu 18,000, 20, na ilhali wakati ambapo tulikuwa tunafanya budget yetu tulikuwa tumeweka pengine 13,000.
Price changes have been there, inflation has also come in, and the normal increase in prices of commodities. Schools are now not able to meet their budget.
Walimu wamekariri kwamba kupanda kwa gharama ya maisha ndiyo chanzo cha wao kutaka mgao huu kuongezwa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.